Habari, karibu tena katika chaneli yangu. Jina langu ni Dr. Nathan, daktari wa magonjwa ya binadamu, na ninaendelea mwendelezo wa mada mbalimbali kuhusu afya, na leo nimewaletea mada ya mimba zabibu. Mimba zabibu kitaalamu inaitwa molar pregnancy. Nadhani wengi ni mara yao ya kwanza kusikia kuhusu molar pregnancy. Lakini mimba zabibu ni mimba gani na ina dalili zipi? Leo tutakwenda kujadili kuhusu hilo. Unaposikia mimba zabibu ni mimba ambayo inakuwa kiumbe kilichopo ndani hakina uhai kama kiumbe cha kawaida, kwamba sio kiumbe cha kawaida. Kwa hiyo tunaita mimba zabibu kwa sababu kunakuwa kunatengenezwa vitu ambavyo vinakuwa ni kama zabibu. Na huyu mama inapofikia kuanzia wiki ya tatu, ya nne na kuendelea, kuna uwezekano wa mimba hii kuweza kutoka, na itakapokuwa inatoka kutakuwa kunatoka vitu kama zabibu. Na ni vitu gani sasa huwa vinasababisha mtu kupata mimba zabibu? Mimba zabibu inatokea pale ambapo mbegu ya kiume inarutubisha yai ambalo ndani yake halina vinasaba. Tunasema kwamba sperm fertilize an empty ovum, kwamba ile mbegu ya kike inakuwa haina, ndani yake haina vinasaba ambavyo tunaita DNA. Kwa hiyo hii mbegu ya kiume ambayo ipo yenyewe ipo kawaida inaporutubisha yai ambalo halina vinasaba itapelekea mimba ambayo itatengenezwa ni itaitwa mimba, itatokea mimba zabibu. Lakini si hivyo tu, bali mbegu mbili za kiume zinapoweza kurutubisha yai moja, inawezekana pia ikatokea mimba zabibu. Kwa hiyo mbegu mbili za kiume zinapokuwa na uwezo wa kurutubisha yai moja, hii sio kitu cha kawaida, kwa sababu kwa kawaida mbegu moja ya kiume inatakiwa irutubishe yai moja. Kwa hiyo mbegu mbili zinaporutubisha yai moja, hii kwa kawaida inapelekea kuwepo na vinasaba vingi sana, ama chromosome zinakuwa ni nyingi. Kwa hiyo badala ya kuwa 46 zinakuwa 69. Kwa hiyo hii inapelekea mimba zabibu. Kwa hiyo mimba zabibu ziko za aina mbili. Hiyo ya kwanza ambayo nimesema ya mbegu moja kurutubisha yai ambalo ndani yake halina vinasaba tunaita complete mole. Na hii nyingine ambayo mbegu mbili za kiume zinarutubisha yai moja, hii tunaita incomplete mole. Kwa hiyo hizi mimba zabibu zinasababishwa na nini? Vitu gani ambavyo vinaweza kupelekea mtu kuweza kupata mimba zabibu? Zipo sababu mbalimbali ambazo zinadhaniwa kusababisha mimba zabibu. Ya kwanza ni umri wa mama kuwa mkubwa sana. Kwa mfano mama ambaye mimba yake anaipata mimba yake labda ya kwanza anaipata akiwa na miaka labda 40 na kuendelea. Ama umri wa mama kuwa mdogo sana. Kwa mfano mama kuweza kupata ujauzito chini ya miaka 15, hii pia inamuongezea uwezekano wa yeye kupata mimba zabibu. Lakini pia umri wa baba, kama umri wa baba ukiwa mkubwa sana, kuanzia miaka 45 na kuendelea, hii inamweka kwenye hatari ya yeye kuweza kupata mimba zabibu. Lakini si hivyo tu, zipo sababu nyingine kama upungufu wa vitamini A pia imekuwa ikihusishwa na mimba zabibu. Lakini mtu mwenye historia ya kupata mimba zabibu, kwa mfano kama mimba yake iliyopita ilikuwa amepata mimba zabibu, upo uwezekano pia wa yeye kuweza kupata mimba zabibu kwenye mimba zinazofuata. Kwa hiyo ni zipi dalili sasa za hizi mimba zabibu? Mimba zabibu itakuwa na dalili zipi? Mimba zabibu kwenye miezi ya mwanzoni inakuwa kama mimba ya kawaida. Kwa hiyo kutakuwa na dalili ya mtu kukosa kutoziona siku zake, ambayo hii itaashiria kwamba yeye ni mjamzito. Lakini baada ya wiki kadhaa huyu mama ataanza kutokwa na damu. Kwa hiyo Kutokwa na damu pia ni dalili nyingine. Kwa hiyo itaonyesha kwamba amekuwa ni mjamzito, lakini baada ya muda fulani anaanza kutokwa na damu kwa kuashiria kwamba ile mimba inataka kutoka. Na zile damu zinapotoka zinakuwa hazitoki damu peke yake, zinatoka damu pamoja na vitu vidogo vidogo ambavyo vinafanana na zabibu. Kwa hiyo hizi ndo dalili ambazo anakuwa nazo. Lakini dalili nyingine ambayo anakuwa nayo, tumbo linakuwa kubwa sana. Mtu anaweza akawa mimba yake ina wiki 12 lakini tumbo likawa kubwa kama mimba ina wiki 24 au zaidi. Kwa hiyo umri wa mimba hauendani na ukubwa wa tumbo la mama. Umri wa mimba unakuwa ni mdogo lakini tumbo linakuwa kubwa sana kutokana na kwamba zile tishu zinakuwa kwa haraka sana mtu akiwa na mimba zabibu. Kwa hiyo hii ni dalili nyingine. Lakini dalili nyingine ya mtu mwenye mimba zabibu ni kwamba anakuwa na dalili za ujauzito zinaongezeka, zinakuwa zinatokea kwa ukubwa zaidi. Hii tunaita exaggerated pregnancy symptoms, kwamba zile dalili kama kichefuchefu, kutapika, na dalili nyingine ambazo anakuwa nazo mama akiwa na mimba ambayo ni changa zinakuwa zipo kwa wingi sana kwa huyu mtu ambaye ana mimba zabibu. Sasa ni matibabu yapi ambayo yanatakiwa yatolewe kwa mtu mwenye mimba zabibu? Matibabu yanayotolewa yanatolewa matibabu kama yanavyotolewa kwa mtu ambaye mimba yake imeharibika, ambayo tunaita abortion. Mtu ambaye mimba yake imeharibika anapoenda hospitali anapewa matibabu yanayofanana na huyu mtu ambaye ana mimba zabibu. Kwa hiyo huyu mama itabidi asafishwe, lakini kuna utaalamu fulani ambao unatumika wa kumsafisha ambao inafanyikia theater. Lakini pia huyu mama anaweza akaongezewa damu, huyu mama atapewa maji, lakini huyu mama atapewa antibiotics kwa ajili ya kuzuia infection mara baada ya kufanyiwa huduma ya kusafishwa. Lakini huyu mama pia atashauriwa kutumia uzazi wa mpango, lakini pia atapata ushauri mbalimbali wa namna gani ambayo anaweza akaepuka hili tatizo au akapunguza tena uwezekano wa yeye kupata tatizo kwenye mimba zinazofuatia. Kwa hiyo mama anapopata tatizo hili anatakiwa aweze kuwahi kufika hospitali, lakini pia anatakiwa aweze kushauriwa vizuri namna gani anaweza kuepukana na tatizo hili katika mimba zijazo. Kwa hiyo haya ni machache ambayo nimeandalia siku ya leo kuhusiana na mimba zabibu ama molar pregnancy, ama tukitaalamu kwa jina lingine tunaita hydatidiform mole. Hadi kipindi kijacho. Kama umependa video hii, naomba uweze kulike, kucomment pamoja na kushare. Jina langu ni Dr. Nathan, nawatakia afya njema.